Ya Kuhani Samuel hapa, ninaomba bonyeza alama ya subscribe na alama ya kengele kuwa wa kwanza kupata masomo yote ambayo ninayatoa hapo chini.
Hizi ndio ndoto ambazo ukiota, elewa kabisa ndani yako kuna kalama ya uongozi ambayo Mungu ameweka ndani yako. Mpendwa mfuatiliaji wangu wa chaneli hii ya Yosia TV, pahali popote pale unaponifuatilia, ninakusalimu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Kuna ndoto ambazo ukiziota, elewa kabisa Mungu anakusemesha kwamba wewe ni kiongozi au ujiandae kwa ajili ya uongozi ambao uko mbele yako, aidha uongozi wa siasa, uongozi wa kiserikali, uongozi wa kijamii, uongozi wa kifamilia, uongozi katika nyanja mbalimbali. Hizi ndio ndoto ambazo ukiziota, elewa kabisa ndani yako unaandaliwa kwa ajili ya kuwa kiongozi, unaandaliwa kwa ajili ya kuwa kiongozi mahali popote unaponifuatilia, iwe umeokoka au iwe haujaokoka. Pia kuna ndoto ambazo ukiziota, elewa kabisa ndani yako kuna uongozi, kuna uongozi wa kichawi, kuna uongozi wa kimungu, kuna uongozi pia wa kiserikali. Sasa kwa kutokana na matendo yako na maisha yako ambayo unaishi, utapima hizi ndoto kwamba wewe ni kiongozi wa upande upi, aidha ni kiongozi wa kanisani, aidha ni kiongozi wa jamii au wa serikali, au pia aidha ni kiongozi wa ufalme wa giza au ufalme wa kuzimu. Kwa hiyo hizi ndio ndoto ambazo ukiziona, elewa kabisa ndani yako kuna rama ya uongozi ambayo Mungu anakuonyesha. Jambo la kwanza, hapo chini ya video kuna maandishi yameandikwa subscribe. Ninaomba bonyeza maneno kwa uaminifu kabisa, yagusa hiyo link iliyoandikwa subscribe hapo, na Bwana atakubariki kabisa. Moja kwa moja nitaenda kutoa mafundisho haya kwa ajili ya kukomboa wakati. Hizi ndio ndoto ambazo ukiziota, elewa kabisa ndani yako kuna kalama ya uongozi ambayo Yesu ameweka ndani yako. Utakapoona hizi ndoto, elewa kabisa ndani yako kuna kalama ya uongozi au ndani yako kuna kalama ya utawala. Jambo la kwanza, kuota ndoto umekaa kwenye kiti, umekaa kwenye kiti na tena umepewa na fimbo. Jambo la kwanza, pale ambapo kalala ukaota ndoto umepewa kwenye kiti, umekaa kwenye kiti cha kifalme au kiti cha kimalikia au kiti cha utawala, elewa kabisa ndani yako umepewa kalama ya uongozi. Utakapolala ukaota ndoto umekaa kwenye kiti, umekaa kwenye kiti au umepewa na fimbo kabisa, elewa kabisa ndani yako kuna kalama ya uongozi. Lakini itategemea huo uongozi upo sehemu gani kwa kutokana na maisha ambayo unayaishi katika jamii. Kama unaenda kanisani, unahudhuria kanisani, unahudhuria ibada, maanake Mungu anakuonyesha kwamba ndani yako kuna kalama ya uongozi ambayo ameweka ndani yako. Lakini pia kama wewe ni mwanasiasa, ni mtu mpenda siasa, mtu tu wa kawaida, elewa kabisa pia Mungu anakusemesha kwamba utakuwepo kiongozi labda katika siasa, katika nyanja mbalimbali, mjumbe, nani, mjumbe, mwenyekiti, mkuu wa wilaya, mkuu wa majimbo. Inategemeana na vile ambavyo Mungu amekuonyesha hiyo ndoto. Kwa hiyo utakapolala ukaota ndoto umekaa kwenye kiti, elewa kabisa ni kalama ya uongozi ambayo Mungu anaiweka ndani yako. Utakapolala tena ukaota ndoto umekaa kwenye kiti au aidha umeshika na fimbo kabisa, fimbo ya chuma, fimbo ya shaba, elewa kabisa ni mamlaka. Fimbo kibibilia ni mamlaka. Kwa hiyo utakapolala ukaota ndoto umeshika fimbo alafu umekaa kwenye kiti, elewa kabisa Bwana anakusemesha kwamba wewe ndani yako una kalama ya uongozi. Utafanyeje ili hayo maono yaweze kutimia? Utafanyeje ili hiyo ndoto iweze kutimia? Jambo la kuzingatia ni kuomba sana na kukazana na mafungo na mikesha ili ndoto yako iweze kutimia, kwa sababu ulilala ukaota ndoto wewe ni kiongozi katika nyanja ya kukaa kwenye kiti kwenye ndoto. Kwa hiyo elewa kabisa Mungu anakuandaa kuwa kiongozi yule ajaye. Ndoto nyingine, kuota ndoto unavalishwa mavazi ya bibi au babu. Elewa kabisa roho ya mwenye nguo inakuingia au roho ya mikoba inakuingia pale ambapo unapewa uongozi. Nisikilize, ukitaka kupewa uongozi lazima mtu aachie uongozi. Hawezi, watawala hawezi kuwa wawili, wafalme hawezi kuwa wawili katika eneo moja, wafalme hawezi kuwa wawili katika nchi moja. Lazima mfalme awe mmoja. Kwa pale ambapo utalala usiku, aidha utaota ndoto labda mchungaji anakupa nguo, aidha utalala usiku utaota ndoto pengine bibi au babu anakupa nguo, elewa kabisa unakabidhiwa uongozi ulimwengu wa roho. Nakumbuka kuna mchungaji mmoja yuko Dodoma. Ni mtu ambaye anapenda sana kufuatilia mafundisho yangu, ni mtu ambaye anafuataga sana ushauri, ananifuata, ananiambia kuhani, iko hivi na hivi na hivi, nifanyeje? Alipokuwa anafuatilia mafundisho yangu, anapozidi kufuatilia mafundisho yangu, akasema kuna siku alilala usiku, aliota ndoto amekuja ndani ya nyumba yangu, aliona mimi ninamchagulia nguo zangu nzuri, ninampa, ninamwambia hizi nguo zinakutosha, nenda kazivae. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba roho yangu nilikuwepo ninamkabidhi nusu ya roho yangu. Hata Nabii Elia alimkabidhi nusu ya roho yake Nabii Elisha. Wacha nikusomee hichi kitabu ili uweze kunielewa vile ambavyo Roho Mtakatifu amenipa ufunuo. Kitabu cha Wafalme wa Pili 2 na mstari wake wa 11. Wafalme wa Pili 2 na mlango wa 11, maandiko matakatifu yanasema, ikawa walipokuwa wakienda mbele, ikawa walipokuwa wakiendelea mbele. Wacha nisome hapa, msomaji, mfuatiliaji wangu uweze kunielewa. Wafalme wa Pili 2 na mstari wake wa 11, maandiko anasema, ikawa walipokuwa wakiendelea mbele na kuongea, na tazama, kukatokea gari la moto na farasi wa moto likawatenga wale wawili, naye Eliya akapanda mbinguni kwa upepo wa kisulisuli. Naye Elisha akaona akalia, baba yangu, baba yangu, gari la Israeli na wapanda farasi wake! Asimuone tena kabisa. Akashika mavazi yake mwenyewe akayalalua vipande viwili. Mstari wa 13 anasema, kisha akaliokota lile vazi la Eliya lililomwangukia, akarudi akasimama katika ukingo wa Yordani, akalitwaa lile vazi la Eliya lililomwangukia, akapiga yale maji, akasema, yuko wapi Bwana Mungu wa Eliya? Naye alipoyapiga yale maji yakagawanyika huku na huku, Elisha akavuka. Hapa tunaona kwamba upako wa vazi uliweza kumvusha Nabii Elisha. Kwa hiyo ninaongelea kwamba ukilala usiku ukiota ndoto unakabidhiwa vazi, inategemea na anayekupa hilo vazi ni nani. Utakapolala aidha unafanya biashara, aidha umeajiriwa au ni mwajiriwa katika ofisi fulani, utakapoona unakabidhiwa vazi na bosi wako, au bosi wako anakupa kiti ukae, anakuambia kaa hapa mtendakazi wangu, elewa kabisa unataarifiwa kwamba unaenda kupandishwa mshahara au aidha unaenda kupandishwa cheo. Ulimwengu wa kimwili Mungu anakutaarifu mapema. Kwa hiyo utakapolala ukaota ndoto unakabidhiwa vazi ulimwengu wa roho, inategemea na anayekupa hilo vazi ni nani. Utakapoona unapewa vazi na bibi wa ukoo au babu wa ukoo, babu mzaa baba, babu mzaa mama, au bibi mzaa baba au bibi mzaa mama, elewa kabisa unaonyeshwa kwamba kuna mikoba ambayo unakabidhiwa ya uchawi, mikoba ya uganga, mikoba ya mizimu. Na utakapolala pengine ukaota ndoto unakabidhiwa vazi na mchungaji, mchungaji anakupa vazi, mtume au nabii anakupa vazi, elewa kabisa nusu ya roho yake anaigawa kwako. Na ndio maana Mungu akamwambia Musa, nitengee wazee 70 ambao nitachukua roho yako, nusu ya roho yako nitawapa ili wakusaidie kutenda kazi. Kwa ulimwengu wa roho ukiota ndoto unapewa nguo, inategemea yule ambaye anakupa hiyo nguo ni nani. Aidha ni mtu, ni rafiki, au aidha ni bosi, aidha ni kiongozi wa serikali, au aidha ni kiongozi wa huduma, au aidha ni kiongozi wa familia au wa mtaa, au aidha ni kiongozi wa ukoo. Elewa kabisa ni roho ya kukabidhiwa mkoba au roho ya kukabidhiwa mikoba. Kwa hiyo utakapoona unakabidhiwa vazi au unakabidhiwa fimbo au unakabidhiwa viatu au unavalishwa taji kwenye kichwa chako, elewa kabisa kuna kalama ya uongozi ambayo unapewa. Na kuna wengine kama umesubscribe channel yangu hii, unafuatilia masomo yangu, nikawahi kufundisha kwamba kuna wengine wanalala usiku wanaota ndoto wako chini ya bahari, alafu wanavalishwa mataji pale. Elewa kabisa wanakabidhiwa cheo cha umalkia au cheo cha ufalme kwenye ufalme wa giza au ufalme wa majini au ufalme wa mashetani. Ndoto nyingine, Kuota ndoto upo kanisani na unapitia mlango wa mchungaji. Wewe ambaye unalala unaota ndoto upo kanisani, haupitii mlango wa waumini, unapitia mlango wa mchungaji au aidha mlango wa viongozi ambao viongozi wanaopitia, lakini wewe ni muumini wa kawaida, aidha ni mpiga deki kanisani, muosha vyombo, mwimba kwaya, lakini ghafla unapita kwenye mlango wa mchungaji. Elewa kabisa Mungu anakuonyesha kwamba ndani yako kuna kalama ya uongozi, ndani yako kuna kalama ya uongozi. Mungu anakuonyesha nafasi yako pale ambapo utalala ukaota ndoto unapitia mlango wa mchungaji au mlango wa viongozi. Elewa kabisa ndani yako kuna kalama ya uongozi ambayo Bwana ameiweka ndani yako, na kwa sababu iko ndani yako inatakiwa uombe na uichochee ili iweze kutimia. Kuota ndoto upo kanisani na unapitia mlango wa wachungaji au wa viongozi, maana yake ndani yako kuna kalama ya uongozi au kalama ya uchungaji au ya kuchunga watu au kalama ya kusimamia watu. Ndoto nyingine, kuota ndoto unafungua mlango lakini mlango haufunguki. Maana yake safari yako ya maisha itakuwa bure na itaandamwa na maroho mabaya na itakuwa ni safari ya kuchosha. Kwa sababu gani? Kwa sababu pale ambapo ulilala uliota ndoto unafungua mlango haufunguki. Elewa kabisa kuna ufunguo wa maisha, kuna mlango wa maisha, kuna ufunguo wa maisha. Yote hiyo ni milango ambayo inatakiwa uipitie. Kwa hiyo kila mlango una funguo zake, kila mlango una kufuli lake, kila mlango una funguo yake ili uweze kufungua. Pia hata mwaka, kila mwaka una funguo zake, una kufuli lake. Kwa hiyo ukikosea kufungua mlango wa maisha, ukikosea kufungua mlango wa biashara, ukikosea kufungua mlango wa familia, mlango wa ndoa, elewa kabisa kuna maroho mabaya ambayo adui atayaleta juu ya maisha yako, juu ya familia, juu ya uongozi wako. Kwa hiyo utakapolala ukaota ndoto unafungua mlango au funguki, elewa kabisa maisha yako au karama yako ya uongozi itapitia shida na changamoto mbalimbali nzito na za kuchosha kabisa. Mpendwa mfuatiliaji wangu, hatua nyingine, kuota ndoto umeshika funguo nyingi sana na unafungua milango yote ni ishara kwamba maisha yako yatakuwa ya bahati na ya baraka tele, au maisha yako yatakuwa ni ya uongozi mzuri katika nyanja ambayo upo au katika sekta ambayo umeajiriwa. Pale ambapo unalala unaota ndoto umeshika funguo za aina zote, wanaita master key, yani umeshika funguo za aina zote na fungua mlango wa aina yoyote. Elewa kabisa ndani yako unaonyeshwa kwamba kuna karama ya uongozi ambayo Bwana ameiweka ndani yako. Kwa hiyo jambo la kuzingatia unapoota ndoto za namna hii, lazima uchochee kwa maombi, lazima uombe sana ili Bwana Yesu aweze kuleta neema yake kubwa katika maisha yako. Lazima uombe sana, usali sana ili Roho Mtakatifu aweze kuleta neema yake kubwa sana kwako. Ninaomba jambo la kuzingatia, hapo chini kuna maandishi yameandikwa subscribe. Mpendo wangu, hakuna chochote ambacho utapungukiwa. Bonyeza alama subscribe ili wa kwanza kupata mafundisho yote ambayo ninayatoa. Unaweza kushare ujumbe uwafikie watu wengi zaidi mahali popote pale ambapo unanifuatilia. God bless you, Mungu akutunze. Ukitaka mawasiliano yangu yapo hapo chini ya video kama unapoyaona. Ni follow WhatsApp masaa 24 ninapatikana kwa ajili ya kuombea watu na kusaidia watu, kwa ajili ya ushauri, kwa ajili ya maombi na maombezi. God bless you. Mungu akutunze, ninakutakia wakati mwema. Shalom, shalom.